Ni mchezo mwingine wa NBC Premier League katika siku ya leo. Young Africans atarusha karata yake dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba. Pamba Jiji akiwa nyumbani. Uko vizuri Official Mume?
Niko vizuri, nashukuru Mungu kwamba tunaiombea timu yetu ushindi. Lakini kuna kitu ambacho mimi sijakipenda.
Na bado uko Dar es Salaam, unaiombea timu yako ushindi, wewe uko Dar es Salaam.
Sijakipenda kwa sababu msemaji wetu Ali Kamwe aliniambia nikiwa KMC naangalia mechi ya Prison. Aliniita akaniambia unaenda Mwanza, nikamwambia siwezi kwenda.
Ali Shaban Kamwe.
Shaban Kamwe, lakini akasema kuna gari tutaita waandamizi wote muondoke kwenda Mwanza. Lakini kitendo cha Godi Yanga kuwaita watu baadhi na sisi waandamizi tupo, hicho kimenikera na analeta ubaguzi.
Leo una maana gani kusema hivi?
Yaani Ali alisema kwamba tutaondoka kwenda Mwanza. Baadhi ya mashabiki ambao tuna waandamizi, wewe mwenyewe unajua waandamizi. Umeona? Twende Mwanza tukaishangilie timu yetu tuipe power.
Ilipo Yanga na nyie mpo.
Yes. Lakini Godi Yanga ambaye yeye anataka kuleta uchawa, yani katika kwa Ali Kamwe anataka kufanya kama ni chawa wa Ali Kamwe. Na kati na mazambi yake mengi sana. Mazambi yake ni mengi sana. Sasa anataka turudishe nyuma kwamba yeye alishatumiwa kwamba ameiba milioni 20, amedhulumu. Yeye huyo Godi Yanga ameshafanya mambo mengi, ashatukana ya taasisi ya Yanga. Yeye huyo Godi Yanga ameshafanya mambo mengi ya Yanga, ya kijinga tu. Lakini tunashangaa sasa hivi yeye ndo anapewa nafasi ya kuwaita watu ambao sisi waandamizi. Mimi niliambiwa na Ali, hajaniambia mtu yoyote, aliniambia Ali. Lakini mimi nashangaa yeye Godi mimi amefanya kama kunipotezea. Sasa mimi kunipotezea sio shida, wala kwenda Mwanza sio shida. Ila tunasema kwamba huyu Godi Yanga anataka kutuletea ubaguzi katika klabu yetu na anataka kutuchafulia katika klabu yetu na anataka tuongee mengi kuhusu klabu yetu. Kwa hili alilofanya juzi na jana, kwa sababu kuna siku moja aliambiwa hivyo hivyo atuite, akazingua na watu wake kina Fumau, sio nani anaowajua yeye. Na hili leo alokutuambia sisi atuite, amezingua tena. Kwa hiyo sisi tunamwambia, mimi naweka kama akiba. Ila nitaongea mengi kuhusu yeye na timu nzima na kuhusu Ali Kamwe nitaongea mengi kwa hicho alichokitufanyia. Na anatufanyia mengi sana. Kwa hiyo kama sisi Yanga wote tunaipenda, afu anakuja kutuzingua kwa namna fulani, tutakuja kuongea mengi ili tuonekane kwamba sisi wote hatufai. Bora tuonekane washenzi, lakini la moyoni litoke. Nakupa muda tu, tutaongea mengi. Asante sana.
Basi sawa, nadhani ujumbe huo umefika. Official Mume, mchezo kwa upande wako wa Young Africans dhidi ya Pamba unatarajia kuwa wa namna gani? Na sio mchezo rahisi kwa wekundu wa Msimbazi alivyokutana na Pamba pale CCM Kirumba, na ni washindani wako wa karibu. Wewe leo unaenda kuitupa karata yako, vipi mchezo utakuwa namna gani?
Mchezo ni mgumu sana. Mchezo ni utakuwa ni mgumu, ni mgumu sana. Ni mgumu sana. Pamba ni timu kubwa na inajielewa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna kuwa na ugumu sana, ila kutokana na formation ya sasa hivi nilivyoiona hii juzi kati hapa na Prison, jinsi tulivyokuwa tunashambulia haraka haraka, pasi za haraka haraka, inawezekana tukapata matokeo. Lakini kwamba mchezo wa Pamba ni timu kubwa, ambao Pamba timu ya kwanza, mchezo wa kwanza tumewafunga hapo KMC. Huu mchezo wa pili na tunawafuata kwao. Kwa hiyo kuna ugumu, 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 ugumu. Lakini kwamba tutajiweka vizuri kama Yanga na klabu kubwa. Tutajiandaa vizuri tu, hamna shida.
Kuna mabadiliko baada ya Mwarin kuwa mmoja kati ya mwandamizi kwenye benchi la ufundi, yani kocha msaidizi.
Mabadiliko yapo tunaona, na tunaona Shwaboy amepata nafasi, ameingia, kipenzi cha watu, mchezaji mzuri ambaye alikuwa naye kwa benchi, yapo tumeona. Mabadiliko yapo na sasa hivi timu naona inakwenda pasi haraka haraka na majeruhi naona wanapona, wanazidi kugain. Kwa hiyo naona sasa hivi tutakuwa vizuri kwa sababu majeruhi wenyewe wote wanaanza kuja kuja taratibu taratibu. Japo kuna watu muhimu kama Mzinze, Jobu hawawezi kurudi sasa hivi, lakini kwamba wao waliokuwepo nadhani watakuja kutusaidia kwa sababu juzi tumecheza bila namba 9. Hatujamuona Mwanengo, hayupo na hayupo Depu hayupo, hayupo Dube hayupo, Mzinze hayupo, yani namba 9 4 hazipo. Kwa hiyo tumeona mpira uliochezwa pale. Kwa hiyo tunadhani kama tungepata namba 9 mwenyewe asilia tungepata magoli mengi zaidi ya yale, kwa sababu watoto wamecheza tu kwa kutumia vipaji vyao na kwa kutumia uzoefu wa mwalimu alivyokuja hapa amewafundisha jinsi ya kucheza pale mbele, kuwachanganya wale Prison. Na tumeona hadi Okelo anafunga goli, Starboy kwa uzoefu mkubwa sana tumeona. Lakini kwamba tunasema kwamba yote na yote majeruhi wanapona na mchezo ni mgumu sana. Tuangalie leo kutakuwaje, kutawaka vipi? Maana siku ya leo ni moto, moto mkubwa sana utawaka. Na ndio mechi bora inayotazamwa Afrika Mashariki na Kati siku ya leo.
Lakini mnyama pia kwenye mbio za ubingwa bado yupo, ama ushamkatia tamaa?
Mnyama nafasi yake ni Azam, ni nafasi ya pili, wagombanie huko nafasi ya pili, kwa sababu mnyama kombe alitaki.
Yaani hata kama analazimishwa alichukue, yeye alitaki. Ni kwa sababu gani nakwambia alitaki? Pointi anadondosha yeye mwenyewe. Hakuna anayemdondoshea pointi. Pointi anadondosha mwenyewe. Sasa tusemeje? Wakati pointi anadondosha mwenyewe.
Na wewe ulikuwa unadondosha pia.
Mimi nadondosha, sasa yeye ndo asidondoshe ili achukue kombe. Kama yeye anadondosha, mimi nadondosha, mimi naondoka kwa sababu nimemzidi pointi. Mpaka mwisho tukifika hivi mimi nachukua kombe. Kombe alitaki.
Nyama kombe litaki.
Walikuwa wanasema sisi wabovu lakini tunaongoza ligi. Sasa mbovu huyo anaongoza ligi na yeye basi jitahidi uondoke. Hataki kombe. Anadondosha alama mwenyewe. Na kama sisi tulikuwa tunadondosha alama na yeye anadondosha. Lakini sasa hivi mzunguko wa pili, sisi wachezaji wetu washarudi, wanarudi mdogo mdogo na timu inaanza kuelewana. Ina maana kwamba mechi inarudiana sisi na Simba, Simba hawezi kutoa hata suluhu. Tutamfunga vibaya vibaya. Wewe mwenyewe utakuja kuona. Alafu nikwambie kitu kimoja, yule mchezaji anaitwa Luemba ambaye anakaa benchi, si ndio?
Ino Luemba majeruhi.
Ndio anakaa benchi yule. Kwa nini anakaa benchi? Yule sio majeruhi.
Majeruhi.
Mbona juzi hajacheza? Yule sio majeruhi. Yule katika usajili wake una matatizo. Katika malipo, hata Mpanzu hajalipwa pesa na Simba mpaka sasa hivi.
Hizo taarifa ni za kweli ama uzushi?
Mpanzu sio amesema anampa bilioni 1. Bilioni 1 iko wapi sasa? Bilioni 1 Mo ametoa lakini watu wameikula. Na wanamwambiaje? Kwa sababu yule pale wamemwambia bilioni 1 anapewa na mshahara milioni 30. Lakini viongozi hawataki kumlipa milioni 30, wanasema kwa sababu gani yule kamsajili Mo? Yaani kuna pande mbili pale Simba. Kuna pande mbili pale zinavutana.
Kutana.
Lakini wanasema hivi, yes kaletwa na Mo, basi hapa hachezi. Sio, unanielewa? Wanasema kaletwa na Mo hapa hachezi. Lakini kwamba yule mchezaji kasajiliwa na Mo bilioni 1, lakini sasa bilioni 1 hataki kuipa kiki kwa sababu hawamtaki Mo. Kuna watu pale Simba hawamtaki Mo. Na Mo usipomtaka Mo, yani sawa sawa usipomtaka baba nyumbani. Mo ni kila kitu. Hakuna pale mtu akuweza kujenga uwanja, wanadanganyana zaidi ya Mo. Mo ndo mwenye uwanja na uwezo kujenga uwanja leo.
Notice ameshaweka mpango wake wa kujenga uwanja bwana.
Mpango gani sasa? Kwenda China kupiga picha? Wewe unashindwa kwenda China kupiga picha na uwanja? Picha tu kuwachukua, yani mfano mimi niende China niwakute wa China watatu wanazunguka mtaani, niwaambie tupige picha, nashindwa.
Ushindwi.
Sasa wale wana kampuni gani wale China waliopiga nao picha? Wale si kwa kuzunguka mtaani tu. Wewe tajiri Mo bwana wewe.
Injinia wale bwana.
Engineer.
Unaona ramani lakini? Unaona ramani ya uwanja?
Sasa si picha tu ya kalenda ile imekaa nyuma. Nyuki ifungwe na kalenda ya Kichina. Ile picha tu. Hata hapa zipo kalenda za picha zile. Usiogope zile picha tu. Mwenye uwezo wa kujenga uwanja ni Mohamed, ndo tajiri. Asikudanganye mtu. Zunguka unapozunguka, mwenye uwezo wa kujenga uwanja ni Mohamed Dewji, ndio bilionea. Hao wengine
Wakina Jairut.
ni sifa za kabila lao. Ni sifa tu za kabila lao. Kabila lao wanapenda sifa. Jeruti kabila lake ndio linamfanya awe na sifa. Lakini kwamba mwenye uwezo wa kujenga uwanja ni Mohamed, na ndio maana alitoa bilioni 1 kumchukua Mpanzu.
Wanasema watawapiku Young Africans.
Kwa nini?
Kwani matofali yashashuka pale Jangwani?
Mpaka akijenga nani mimi ndo nakubali. Mo akisema na ushughulikie uwanja 20%, Simba chukueni 20%, 20% ni nyingi sana nyinyi. Nyie vipi nyinyi 20% mnaona ndogo? Sisi wenyewe tujengeni uwanja pale, mtuambie 10% tu mnatupa. Mohamed Dewji aje kujenga Yanga hapa. Alafu 10% sisi tuchukue. Mimi nakubali.
Wanasema?
Mohamed Dewji aje kujenga uwanja Yanga, alafu aseme Yanga na hapa 10% uwanja wa kwenu. Mimi nakubali.
Afu hiyo 90 yote yake.
Kujenga uwanja sio mchezo shekhe. Ni bla bla. Na kuna na hata kama sisi Yanga pale kama hawajajenga uwanja, ina maana kwamba hizo bla bla sisi tutachoka. Yaani sio tunataka uwanja pale Yanga ujengwe. Usipojengwa ina maana zinakuwa ni bla bla sasa na wao. Tunataka uwanja ujengwe ili sisi tunufaike na Yanga yetu. Vizazi vyetu vije. Sisi mimi nazaliwa Yanga wana uwanja pale Kaunda. Kwa hiyo Hersi anaposema kwamba anajenga uwanja ajenge kweli. Sisi sio watoto wadogo. Yaani leo tuambie tunajenga uwanja ujengi, mwaka unapita. Kesho tunajenga uwanja ujengi, mwaka unapita. Tunaona unatuletea bla bla. Na bla bla sisi hatuzitaki. Jenga uwanja tuone uwanja huu. Lakini ukituletea tu bla bla eti command nitajenga uwanja, nitajenga uwanja mradi wewe uchaguzi upite. Hayo mambo sisi hatuyataki. Mimi Hersi nitajenga uwanja, jenga. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa nne. Nitajenga uwanja, unachaguliwa. Ndio unazungusha bati. Mwaka wa pili, mwaka wa nne.
Hatutokubali. Kwa sababu sisi ni mashabiki ambao na wanachama tunalipia Yanga. Wewe ni bora useme tu kwamba sera zako kwamba mimi nakuja Yanga sijengi uwanja, hilo tunakuelewa. Tuombe serikali tujenge uwanja. Ama KMC nashuka daraja pale, ule uwanja tukabidhiwe sisi, tuweke nembo zetu za Yanga, uwe wa kwetu basi. Lakini bla bla za kusema unajenga uwanja alafu ujengi, hizo tunaona bla bla kama bla bla zingine, kama bla bla za kina Jeruti. Lakini kwamba sisi tunataka tujenge uwanja. Mimi natamani Mohamed Dewji aje kusema Yanga najenga uwanja, 10% nawapa Yanga, namwambia njoo Yanga mara moja.
Shukrani Official Mume.
Asante.